Leo ni siku ya TRA Media Day na mbele ya kamera tuko na kiungo au ni mchezaji ambaye ni kiraka anaitwa Nassoro Kapama. Huyo kumchezesha beki twende, kumchezesha dimba la kati analivuruga vibaya mno. Eh, bwana Nassoro vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Eh, bwana za safari.
Fresh kabisa.
Da pazuri.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Da pazuri. Yaani upepo wake tofauti na kule Tabora.
Eh, fresh. Ah, ndio kufanana. Lakini kwa upepo.
Kufanana vipi? Eh.
Hali ya hewa fresh, kule fresh huku fresh.
Eh, bwana Blaza Nassoro, kesho na kibarua pale mjini Mbweni mnaenda kucheza na JKT Tanzania. Nyinyi kama wachezaji maandalizi yenu yapoje ili kwenda kutetea alama tatu muhimu mkiwa ugenini?
Kwa maandalizi tumefanya vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi tumemaliza fresh na leo tunaenda kwa nadhani kuhitimisha kwa ajili ya kesho. Nadhani Mungu atujalie tuamke salama.
Kwa hiyo Mungu akijalia pia hizo pointi tatu nyinyi kama TRA mkazibeba.
Ya, ndio maana nikasema kwa maandalizi tumefanya vizuri na tuko hapa kwa ajili ya kuzisaka alama tatu na tunazihitaji alama tatu. Kwa hiyo kesho mashabiki wapenzi wa TRA watarajie kupata alama tatu kutoka kwetu.
Kapama, wakati mnaanza zile mechi za mwanzo kidogo mlikuwa na performance ndogo sana, lakini kwa mpira mliocheza juzi dhidi ya Tanzania Prison mmecheza mpira wa hali ya juu. Je, kwa ule mpira mliopiga dhidi ya Tanzania Prison huenda ukawatia motisha kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Ya, kubwa ni kwamba tulianza kama unavyosema, tukuanza vizuri, lakini kwenye ligi ndio inavyokuaga, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukupoteza, tujapaka sasa tujapoteza mchezo wote, na tunamuomba Mungu na sisi tuna imani tuweze kupambana, tusiweze kupoteza mchezo wote kwa maana ligi, lakini imekuwa ngumu kwa sasa hivi ukiangalia. Kubwa ni kwamba kila mchezo ni mgumu. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kila mchezo, si kupata alama.
Kwa mtaani kwako huwa unapendelea kufanya mambo gani ambao una enjoy sana ni kwa mtaani kwako?
Mtaani. Kukaa na washikaji, kupiga story mtaani.
Piga story.
Yani wote, yani washikaji wote, design yote, yani wote mimi nakaa nao napiga story.
Pia mtaani kule sisi tunakuwa na viwanja vyetu vile vya mazoezi vya mchangani, huwaga unaendaga kuburudika nao au kwa sababu unasema sasa hivi anacheza ligi kuu analinga sana Kapama?
Mimi napatikana kwenye viwanja vyovyote. Yaani mimi napatikana, afu mimi ndo zangu hizo. Mimi nimetokea huko huko, kwa hiyo napatikana. Yaani ligi tu ikisimama, ligi ikisimama hiyo.
Au nati yani.
Mimi napatikana kabisa kwenye hivyo viwanja. Hata kama wewe una mechi yako siku nipigie. Nakuja tunakusaidia fresh.
Unakuja kuzima Kapama.
Yaani bila shida ni yoyote.
Mimi pale ninapokaa Kinyamwezi pale huwaga tunaingizaga timu yetu.
Wewe ingiza hapo nipigie tu simu moja.
Unakuja kuzima.
Nadhani sehemu yote mimi wanajua kwamba